Wa kwanza kushika mikrofoni na kusema ya kuwa anayefaa kuvaa viatu vyako hata kama vitakuwa ni vikubwa, tutamweka ile soksi na kumweka makaratasi ni Hassan Ali Joho. Wa kwanza. Na nina imani ya kuwa mimi si wa mwisho. Lakini mimi najua wazi ya kuwa kila unapokwenda, ukifika pande za Nyanza, watu wa Nyanza watakwambia ni wao. Ukifika pande za Western watakwambia ni wao. Mimi nakubaliana na mtizamo wa wenzangu wote. Chama chetu kimejengwa na kimeundwa na kinauzwa na sera za demokrasia. Ni sawa tuwe na uhaki na usawa, kila mmoja aamue anamtaka nani kuweza. Lile ambalo kwamba nataka kuwaambia wenzangu, na mimi nina imani baba umezungumza na sisi pale mbeleni, iwe itakavyokuwa, chama chetu kitakuwa ni imara, kwa sababu we are the last line of defense for the people of Kenya. Sisi ni ngao ya mwisho kwa hawa watu wa Kenya. Tukiwa tutasambaratika sisi, tutakuwa tumewadhulumu hawa ambao kwamba wanatutegemea sisi kuwa ndio ambao kwamba tutakuwa ni ngao yao, tutakuwa ni kinga yao, tutakuwa ni wenye kuwaelezea mwelekeo wao. Tutapigana ndani ya chama iwe itakavyokuwa, na baba nina imani ya kuwa utatuonesha mwelekeo vile ulivyo. Sisi tumesema ni Hassan Ali Joho, mwingine atasema mengine. Wewe ni baba wa demokrasia katika Kenya hii, utatuelekeza, tutafanya vile ambavyo kwamba itakavyofanyika. Lakini muhimu zaidi, tunawaambia watu wote, chama kitaendelea kuwa thabiti katika Kenya hii, kwa sababu sisi ndio kinga na sisi ndio wale ambao kwamba ni ile last line of defense kwa hawa wa Kenya.